Naam, kwa siku ya pili kesi dhidi ya Festus Arasa Omwamba anayedaiwa kuwahadaa Wakenya na kuwapeleka nchini Urusi imeendelea katika mahakama ya Kahawa, huku mabishano makali yakizuka kati ya upande wa utetezi na upande wa mashtaka kuhusu iwapo mshtakiwa atapewa dhamana wakati uchunguzi kwa madai ya mtandao wa usafirishaji haramu wa watu ukiendelea. Yanajiri huku Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja akisema kwamba uchunguzi kuhusu madai ya kuhusika kwa Wakenya kujiunga na jeshi la Urusi umefikia hatua za mwisho, akionya kwamba wote watakaopatikana na hatia watachukuliwa hatua kali za kisheria. Rosa Gutu na taarifa hiyo.
Upande wa utetezi uliambia mahakama kuwa Festus Omwamba alijisalimisha kwa maafisa wa upelelezi mnamo tarehe 25 mwezi Februari, ukisisitiza kwamba hakuwa anatoroka.
So the issue that he came through Moyale, that he was sneaking, he was afraid of going through JKIA, does not arise.
You are being told that the accused person used panya route. What is panya route, Your Honor? Please, let's have a definition of that. Otherwise, he came through immigration. Is immigration a panya route? Your Honor, he's arrested at the immigration where he has gone and reported. What is panya route? He calls them and tells them, I'm here, and they come and arrest him. He knows he's coming to be arrested. Did he get arrested? Yes. Did he know about it? Yes.
Hata hivyo, upande wa mashtaka ulidai kuwa hakujisalimisha kwa hiari bali alilazimika kutokana na kuwepo kwa ilani ya kukamatwa.
And don't be invited to think that he voluntarily appeared before a police officer and said, "Here I am, I surrender." There was already an arrest warrant. It's only when it became so compelling to him emotionally and psychologically that he could not handle it that he appeared. It was not a voluntary appearance. He was
Aidha, mawakili wa Omwamba walidai kuwa ushahidi uliowasilishwa haujathibitishwa, wakilenga ushahidi uliotolewa mahakamani kuwa Omwamba alituma ujumbe mfupi akisema atajisalimisha kwani maisha yake yamo hatarini. Utetezi ulisisitiza kuwa mteja wao ameshirikiana na wachunguzi na anafaa kuachiliwa kwa dhamana. Aidha, walieleza kuwa tayari kuna amri ya kumzuia kusafiri nje ya nchi, hivyo ana uwezo wa kutoroka. Hata hivyo, upande wa mashtaka ulipinga vikali kuachiliwa kwake. Vilevile, mawakili wa Omwamba walitaka azuiliwe katika kituo cha polisi cha Muthaiga kwani ana matatizo ya kifua na itakuwa rahisi kuhudumiwa. Upande wa mashtaka ulipinga ukisema tayari alikuwa ashasomewa rasmi mashtaka, hivyo hawezi kuzuiliwa katika kituo cha polisi. Hakimu Gideon Kiage akiamuru kwamba azuiliwe katika rumandi ya Kiambu.
I will let the process take its course. I will not interfere. He will be at Kiambu GK Prison. I will order that any medical attention that he may require be given to him during that time. I will come, but we will come back for ruling on 5th of March.
Haya yanajiri huku Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja akisema uchunguzi kuhusu madai ya kuhusika kwa Wakenya kujiunga na jeshi la Urusi umefikia hatua za mwisho, akionya kuwa wote watakaopatikana na hatia watachukuliwa hatua za kisheria.
And at the end of the day, we are going to get to know who did what, who played which role, and so forth and so forth. Any person who has committed a crime in that direction, then you'll have a day in court.
Kauli yake inajiri huku kukiwa na ripoti kwamba baadhi ya Wakenya walivutwa kwa ahadi za mishahara minono bila kufahamu kikamilifu masharti ya mikataba hiyo. Agutu Rosa,